Uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 uliotanguliwa na kura za maoni ulisababisha kuwepo kwa makundi ambayo sasa yameendelea kukisaliti Chama cha Mapinduzi CCM na kuwagonganisha wanachama wake. Taarifa ya kuwepo makundi hayo imetolewa na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Geita Joseph Kasheku katika mkutano wa ndani uliowakutanisha kamati ya siasa ya wilaya ya Chato iliyokutana na mjumbe wa kamati kuu CCM Abdallah Bulembo. Tupate taarifa zaidi.
Baada ya kuwasili na kukaribishwa kwa shamra shamra ya kwaya, mjumbe wa kamati kuu na ujumbe wake Abdallah Bulembo akawasilisha ujumbe wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. John Pombe Magufuli.
Nimetumwa nini kwenu? Mheshimiwa mwenyekiti wangu amenituma kwenu kwanza kuwashukuruni wanachama wa Chato na wapenzi wa chama chetu kumuunga mkono na kumpigia kura na kumfanyia kampeni akaweza kushinda kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano.
Ndipo mwenyekiti wa CCM mkoa wa Geita Joseph Kasheku akawasilisha ujumbe wa uwepo wa wasaliti katika chama akitaka waondolewe.
Na makosa yao wakati wa uchaguzi mdogo wa Mbogwe tumetafuta hela ya uchaguzi tukaweka kwamba itatusaidia siku ya fainali. Siku ya fainali tunaomba hela usiku, wenzetu wako mtaani, najua mambo ya uchaguzi, tuseme wengine hawahusiki hapo. Wamegawana hela, wamepeana posho. Nikawaambia naomba siku 10, nikabidi kuagiza gari kuitoke Mwanza na hela. Tukaja tukashinda ule uchaguzi. Nikawapa wiki warudishe hela, hawajarudisha. Nimetoa mwezi, hawajarudisha. Mwezi wa pili hawajarudisha. Mwezi wa tatu hawajarudisha. Sasa mzee, na mimi nina rungu langu kule kwenye katiba. Hawa nawatandika, hautaamini.
Hilo likamnyanyua mjumbe wa kamati kuu Abdallah Bulembo na kulitolea neno.
Chama hiki ni cha wanachama. Una sababu ya kuvaa kijani wakati wewe ni msaliti wa chama chetu. Msukuma mimi nakuunga mkono. Kama kuna wasaliti lazima tujisafishe.
Kero mojawapo inayowaumiza wananchi ni pamoja na eneo la ardhi.
Hii ndio sisi mnayosikia. Lakini mwenyekiti, changamoto hii mkoa wa Geita bado haijawahi kupatiwa majibu. Tunakuomba utakapokuwa unazungumza na utakapokwenda ulibebe hili kama changamoto. Wananchi wa mkoa wa Geita wanahitaji maeneo kwa ajili ya kufugia, wanahitaji maeneo kwa ajili ya kilimo, wanahitaji maeneo kwa ajili ya kuchimba dhahabu, wanahitaji maeneo kwa ajili ya kuvua samaki. Wananchi hao ni wachapakazi, kazi walionayo ni moja tu, ni kuwezeshwa kupewa maeneo ya kufanyia kazi.
Mjumbe wa kamati kuu amehitimisha ziara yake katika wilaya ya Chato na kuelekea wilaya ya Mbogwe. Kutoka wilayani Chato mkoani Geita, mimi ni Victoria Patrick.